Mimi kwa majina yangu naitwa Salim Nganga. Leo nataka kuongea kuhusu hao wakora ambayo nasema kwamba wanatawala. Watu waizi, watu wakora, wale wamekataliwa na Biblia na katiba ya Kenya.
Sawa, kidogo niko hapa.
Wacha nianze na Bwana Omari. Matamshi yako Omari hayakutupendeza, na mambo ambayo unayozungumza unastahili kuwa jela. Sioni vile ambayo unaweza kuwa katika mlengo wa serikali na unaongea mambo kama hayo, alafu kisha baadaye unataka tukusikilize kama Secretary General. Ikiangalia Omar ule alikuwa wa nini Muhuri Muslim Human Rights, na Omar ule alikuwa wa Kenya National Commission Human Rights. Omar ule alikuwa wa ODM na Omar wa saini tofauti. Hata mwili structure yako naonekana siku hizi umekuwa na hips kama mama, kwa hivyo akili imerudi kwa matako, si kwa akili. Mimi sitaki nikudanganye mambo ambayo uliotamka kwamba Wakikuyu walichukua shamba bure Mombasa. Nataka uniambie mama yako Sarai, mahali ambaye mnakaa ni shamba gani ambaye alinyang'anywa na Wakikuyu? Ya pili, tangu aanze kufanya kazi ni shamba gani wewe mwenyewe umenunua ambayo tunasema kwamba umenyang'anywa? Ya tatu, kwa nini unaona kwamba amenyang'anyana na hakuna complainant? Ya nne, unasema wewe ni lawyer, ni nani umewahi kuwakilisha wapi na lini akashinda, hata kama ilikuwa dunia disorderly? Nataka kuambia bwana, serikali ya Kenya na makosa makubwa makubwa sana, nikiangalia especially Kanja. Ikiwa huyu bwana ameongea, naamini iko hapo na hajachukuliwa hatua, na unapata bwana moja ameenda ametamka tu neno moja, nikiweza kuwahi watu wa mbomu na nikaribiana Kasongo vile ambaye ameniteza, naweza pita naye akawekwa ndani. Na mbona Omar hajawekwa ndani na wengineo wengi ambaye alitamka mambo ambayo ni ya uchochezi? Kwa hivyo bwana, twaomba serikali ya Kenya kwanza imchukulie hatua bwana Omari kwa sababu ya incitement, kuchochea watu wengine wa against wengine. Hiyo ya kwanza iwe ni hivyo, ili tuweze kusonga kuanzia hapo. Neno la pili, mambo ambayo yanaendelea sasa ni mambo ambayo si ya kufurahisha, kwa sababu ukiangalia zile makampeni ambayo zinafanywa na vile watu wanatamka mambo kwenye hizo makampeni ni kitu ambaye sioni kama ina na mafanikio katika nchi yetu ya Kenya. Uchumi wa Kenya umeenda chini, huko zi wenyewe tunafanya mambo ambayo sio faa. Education imeanguka, health imeanguka na security imeanguka. Umeona watoto bila ambaye amechoma mashule, na hakuna njia ambayo tunatafuta mwafaka ya kuzuia mambo kama hiyo. Nasema kwamba hawa watoto criminals, mtoto wa grade 10 anaweza kupanga nini ukiangalia? Kwa hivyo hiyo vitu kama hizo ni lazima tuchukue hatua tuweze kuzuia, ili tuweze kutoka kwenye hiyo minyororo ambayo weusi ambayo wajui utawala. Nataka kuambia Bwana Kasongo, ukweli wa Mwenyezi Mungu, wewe Biblia na kukataa. Na ukitaka kuamini kwamba Biblia na kukataa, nenda usome kitabu ya Methali ya 6 kuanzia mstari 16. Ile nasema kwamba mi Bwana Mungu wa majeshi nachukiza sana na mtu ambaye huongea uongo. Masikio yake husikiza mabaya, mawazo yake hufikiria mabaya, macho yake huona mabaya, na mikono yake iko na damu. Ukweli kama hujaqualify kwa hizo vitu, basi uvai mbele ya Mwenyezi Mungu, wewe uvai. Ukiangalia katika katiba ya Kenya Article 10 utaona qualification ya leader, na wewe mwenyewe hujaqualify, kwa sababu lazima kuwa ni mtu patriot, mtu ambaye afikirii mambo kwa kinyume na vile ambaye watu wanafikiria, kwa sababu Article 1 sub Article 2 inasema sovereignty power of the country belongs to the people, na si ndio wenye nchi, si ndio tumekuajiri. Kwa nini unafanya mambo kinyume na vile ambavyo tunapanga? Sisi wenyewe tulisema kwamba hatutaki mambo ya Ebola, na hiyo quarantine ya Ebola iende ijengwe mahali ambaye kuna DRC, mahali ambaye watu wa Ebola wako, lakini usituletee kwetu. Unataka kuletea quarantine katika nchi yetu na unalazimisha iwe kama ni nchi yetu na lazima. Je, kwani nchi ni yako?
Kwani umesahau kwamba sisi tumekuajiri kibarua piece work, na tukakwambia ni hiyo ni piece contract, lease contract ya 5 years. Mtu wa kibarua kama ule ambaye anapatia kwa kulima lima kuanzia hapa mpaka pale nikupatie 200. Mimi sisi tukwambia tutakupatia 2 million per month ka miaka 5. Hiyo miaka 5 unataka kuchukua vitu kama ni zako. Umebomoa nyumba za watu, ujengi, unadanganyana kila mahali, mdomo yako kila wakati ukitamka nimetenga, nimetenga. Hiyo umetenga, utatengua lini? Fikiria wewe ni mtu mzima, si lazima kila wakati tushinde kukuambia. Na mimi nataka kuelezea kwamba kama uelewani na tajiri ambaye amekuajiri, unastahili uelewe kwamba ni lazima uende nyumbani. Neno la tatu na ya mwisho, wale ambaye wanasemanga two term, according to me, huwa kama naona ni akili punguani, ni watu ambao waelewi wanaongea nini. Kwa nini nasema hivi? Katiba ya Kenya nasema wazi kwamba tutachagua mtu kuanzia president mpaka MCA na one term ya 5 years. Hii ya two term unatoa wapi? Kwa hivyo wote ambao anasema na ni two term, mimi namweka kwa hii category. Uangalie huko category gani? Either kichwa yako ni mbaya, uko na mental problem, ama uko na vacuum between the ears, katikati ya masikio yako hakuna chochote. Ya tatu, wewe uko na mental problem, uko na nini abnormal, wewe ni chizi. Ndio sababu unaona mtu anatembea kwa akisema two term. Kusema two term, wewe mwenyewe umelala njaa na una akili, unasimama tu unasema niko two term. Two term wewe mwenyewe akiwa kama miaka 4 mmehangaika mpaka mnalala nje. Mnahangaika mpaka unatembea na mguu. Watoto wamefukuzwa shule, wewe na mke wako mmewachana kwa sababu hiyo 4 years. Akiongezwa ifike 10, si utaua mpaka mama. Kwa hivyo fikiria mara mbili unapotamka. Kwa hivyo nataka kuhakikishia Kasongo na ngurubu yake kwamba ni one term na ni express. Hatuwezi kupoteza term. Nina uhakika kwamba ile kitu ambayo anajaribu kufanywa na vijana ni kitu ambayo wewe mwenyewe huwezi kuielewa. One, wewe unataka kutawala system ya Moi ile ya KANU, KANU, KANU moja, KANU moto. Na saa hii vijana wanataka economic revolution. Wewe unafikiria vile ambavyo utaibia watu weke pale ndani, lakini nataka kukumbusha vitu na kukumbusha watu kama watatu uweze kuelewa. Kulikuwa bwana alikuwa anaitwa Mobutu Sese Seko wa hapa nini Zaire. Today inaitwa DRC. Alikuwa amechukua vitu na kwenda kuweka zingine Paris. Today vitu zake zinapigwa auction kila mahali. Watoto wake walishindwa hata kuichukua. Yeye mwenyewe alizikwa na watu sita, na yeye mwenyewe alikuwa president na alikuwa anasema yeye ndiye life president, yeye ndio kiongozi jogoo ambaye akitamka jogoo wengine wote wanaenda mbinguni. Lakini leo yeye mwenyewe anaelewa kwamba hakuna kiongozi hudumu. Nataka kuambia jamaa anaitwa Idi Amin ambaye alikuwa anaweka mpaka anatupa viwete, anawatupa Lake Victoria, na yeye mwenyewe alikuvia mbali. Kwa hivyo na wewe mheshimiwa, sina ubaya na wewe, jihadhari na ujue vile ambavyo kaa. Na kusii tafadhali, weka vitu zako kwa gunia vizuri bila haraka, kabla tujamaliza hiyo 13 months, peleka zingine Narok, zile zingine upeleke mahali ambayo kunaitwa Sugoi, kwa sababu mimi na uhakika 100% tutakuwa kuharakisha usiponisikia. Na mimi nakusii kama mzee mwenzangu, tafadhali, sina ubaya, weka vitu zako kwa gunia pole pole, kwa sababu naona tukija kufanyia kama vile tumfanyia Moi. Mungu abariki na Mungu abariki Kenya. Asanteni.